Mwongozo.
Mwongozo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwa kanuni ya 76 ya mwongozo wa Spika kuhusiana na jambo lilotokea leo bungeni, nikirejea kwenye swali namba 396 ambalo Mheshimiwa Naibu Spika alikuwa inahusu uandikishaji wa vitambulisho vya NIDA. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua umuhimu wa NIDA kwa sababu inatumika maeneo mbalimbali. Leo Mtanzania akitaka kuomba ajira lazima awe na NIDA. Akitaka matibabu kwa maana ya bima na vingine lazima awe na NIDA. Akiwa hata anasafiri nje, hata kwenda upande wa pili wa Zanzibar lazima uonyeshe NIDA. Lakini hata hizi huduma za ruzuku, sio gesi, mbolea na vinginevyo, lazima uwe na NIDA. Hati, umeme, kila kitu. Kwa hiyo NIDA imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ukitaka leseni ni NIDA. Lakini sasa huu utaratibu ambao upo sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, ambao kwanza unachelewesha Watanzania kupata hizi NIDA. Ukitaka kujiandikisha kupiga kura lazima uwe na NIDA pia. Kwa hiyo na tunatambua kwamba mwanadamu kila mwezi anaongezeka umri. Kama alikuwa na miaka 17 mwezi jana, labda mwezi huu kama amezaliwa Mei au Juni ataongezeka umri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa, twende kwenye mwongozo wako, kwenye hoja yako.
kwa majibu aliyokuwa ametoa serikali inaonyesha dhahiri kwamba ni Watanzania wengi bado tunawaacha nje bila kuwapa hivi vitambulisho vya NIDA ambavyo ni muhimu sana kama nilivyoainisha kwenye uhitaji mbalimbali. Sasa mwongozo wangu nilikuwa nataka kuonyesha au labda kusuggest serikali ione umuhimu kama ambavyo nimesema. Kwanza kuwepo na vitambulisho vikitolewa visiwe kwanza hata na expiration date. Kama hichi kwangu nimepewa kinaisha mwakani na kupatikana ni kazi sana. Lakini pili, tu introduce watoto wanapozaliwa waweze kuwa wanaandikishwa NIDA moja kwa moja ili kuondoa hii process ambayo inachukua muda mrefu pia. Lakini tatu, ili zoezi liwe endelevu, lisikae, lisipewe interval. Yaani kila siku mtu akiona umri umeongezeka, amefika miaka 18, ana visit sehemu ilipo. Kwa hii gap ambayo iliyopo wakati kuintroduce hiyo nyingine. Kwa nilikuwa naomba mwongozo wako katika hilo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Matiko. Kwanza Mheshimiwa Matiko, swali limetokea leo bungeni na swali hilo sio lako, na kwa mujibu wa kanuni inabidi sasa ulilisubiri basi. Hivi kila mahali unakuwa uko hivyo au hapa tu? Kwa hiyo ilikuwa kikanuni uli construct mwenyewe, uliletea upya ndani ya bunge, lakini kwa vile Jumatatu Wizara ya Mambo ya Ndani ndio wana budget yao na wao ndio instrument yao na ndio competent authorities, na kushauri hoja yako ilete. Mwongozo wangu kwako, ilete hoja yako Jumatatu ili wizara iweze kukujibu kwa ukamilifu. Asante. Jioni, Waheshimiwa Bunge, tutaanza Mheshimiwa Kirumbe Ngenda, itafuata Profesa Ndakindemi, Mheshimiwa Raymond, Mheshimiwa Edward Oleketa Kisau. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 jioni.